Wachezaji wanapewa bonus za ziada kutokana na ukubwa wa mechi kama hizi.
Mara nyingi mambo hayo sisi huwa tunayafanya ndani, hatutangazi. Lakini kama nilivyosema kwamba timu imecheza, Simba imecheza mpira na Azam imecheza mpira. Leo kulikuwa na mpira na kulikuwa na burudani ya mpira, sio maigizo.
Mwaka mpya magoli mawili. Tuambie vipi wana Simba siku ya leo?
Sisi tuko vizuri, tuko vizuri, timu yetu ina perform mpira. Ukiangalia mpira leo hii, mtu yoyote sio aliyekuwepo Tanzania, dunia nzima anaelewa kwamba mpira umechezwa, sio maigizo. Timu inaenda vizuri na wale ambao tunatarajia kuwepo nao wengine watakuwepo. Jumatatu timu itaondoka hapa kwenda Zanzibar kushiriki mashindano ya Mapinduzi.
Fulu mkoko.
Wachezaji wote wataenda na wengine wa ziada watakuwepo.
Pengine mwenyekiti, kulikuwa na maandalizi tofauti kabisa na michezo mingine kwa sababu hii ni Dar es Salaam Derby.
Hii ni Mzizima wanavyosema, Mzizima Derby. Sisi tunakubali Azam ni timu ambayo ina uwiano sawa na Simba kwa sababu ndiyo timu ambayo imewekeza kama ilivyowekeza Simba.
Kwa namna gani unawaambia?
Mwenyekiti, ni kipindi cha usajili, bado mnaonekana mpo kimya sana. Kuna taarifa zinaelea kwamba Mwamba Lusaka yupo hapa nchini Tanzania. Taarifa hizi ziko vipi?
Hatuna sababu ya kupiga makelele, tunaelewa nini tunachofanya.